Thank you Jesus. Mama, umetoka wapi?
Asante YESU. Mama, where are you from?
Mwanza.
Eh?
Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Kuna mtu ambaye amekuzika kwenye duka.
There's a person who has buried you in the house.
YESU nisaidie.
Amekuzika kwenye duka lake.
They've buried you in their shop.
Wewe huwezi ukafanya kitu vikainuka.
Nisaidie YESU. Ni kweli.
There's nothing that you do will be uplifted, but unto
Ila kwake kunainuka.
Hata nikifanya kitu cha mtu kinainuka.
them it's uplifted.
Ila chako
But yours,
Akiinuki, hata nikienda tu kwenye duka la mtu nikakuta nimekaa kwa huo muda, yani watafurika hivi wateja, lakini changu kinakufa chochote.
Such man of God, deeper.
watu wa Mwanza hawajambo eh?
Mwanza people are very mysterious.
Ah, dada, kuna mtu amekuzika dukani kwake na ametoa milioni 15 na mbuzi.
Sister, there's a person who has buried you in their shop, and they've taken out 50 million with the goat.
YESU nisaidie.
Na kila ikifika mwezi wa 7 na wa 8 lazima atoe kafara.
And every July and August, they must sacrifice.
Na ni miezi inayokuwa ina matatizo mengi sana.
Inua mikono yako juu, sema YESU ni rehemu.
Raise your hands, say, Jesus, help me.
YESU ni rehemu.
Nahitaji kesho yangu.
I need my future.
Nahitaji kesho yangu.
Sasa hii kitu kinahitaji mbinguni.
Hapana.
Does this need heaven?
Hapana.
Eti watu hawa ni watu walioibiwa,
Hapana.
These people are those who are stolen and they are hidden in the pits.
wamefichwa katika mashimo, wala hakuna mtu anayesema rudisha.
And there's no one who says
Oh yes.
Umezikwa, hakuna kinachoinuka, lakini kwake kunainuka.
you were buried. Nothing is being uplifted. But on their side, everything is nourishing.
YESU nisaidie.
Alafu umeona wanavyojitoa washirikina eh?
And you see how
Eh?
the sorcerers are sacrificing.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaona washirikina wanavyojitoa.
Tell them, you see how the sorcerers are sacrificing.
Hebu njoo hapo mwambie mlokole toa milioni 1 tujenge madhabahu ya Mungu.
Tell a foolish Christian, remove out 1 million, and you'll see how they run away from church.
Uone atakavyokimbia kanisa. Inua mikono yako juu, sema Bwana YESU.
Raise your hands and say, Lord Jesus,
Bwana YESU,
Tuko pamoja ama tuko pamoja?
are we together or not?
tuko pamoja.
Imeliwa milioni 10 na ngapi?
5.
Na alitoa 10 akaja akamalizia 5.
15 million. And he gave out 10 and he came to finish 5.
Mbuzi akachinjwa, akanyunyiziwa damu nguo yake.
The goat was slaughtered and her garments were smeared blood and it was buried.
Alafu ikazikwa. Sema YESU nisaidie.
Say,
YESU nisaidie.
Mama, uko tayari nikutoe?
Jesus, help me. Mama, are you ready for me to remove you?
Eh?
Niko tayari.
Nimchomoe?
Should I remove her?
Chomoe.
Swali langu, ataachwa?
Will they leave her alone?
Si unaona anavyosema yeye mwenyewe?
You see what she says.
Swali langu, nikimtoa ataachwa?
When I remove her, will they leave her?
Anayemtumia atamwacha?
The one who is using, will they leave her alone?
Sababu mimi nitamtoa leo, tutaachana.
Because I will remove her today
Atarudi wapi?
Mwanza.
and she'll go back home.
Sasa baada ya kutoka
After coming out,
ataachwa?
will she be left alone?
Tuelewane basi. Unajua wakati mwingine watu wanatuona vibaya, lakini tunasema ukweli.
Deliverance is taking place. At other times, people will say,
Swali langu ni hili hapa.
this is my question to you.
Je, baada ya kukutoa utakuwa salama?
After you being set free, will you be safe?
Kwa sababu wewe ni hela.
Because you are money.
YESU anipiganie, anisaidie.
Oh dada, wachungaji wako wapi?
This lady, pastors, I want to help you because someone is misusing
Nataka nikusaidie dada yangu, kwa sababu ni mtu anakutumia. Sawa eh?
Sawa.
you
Ni mtu anakutumia kwa vitu, kwa maslahi yake binafsi.
Ananitumia.
for their own benefit.
Cha kukusaidia ni hichi hapa.
This is what I help you with.
Kutoka utatoka.
Amina.
You'll be set free.
Hata usiponipa hela mimi nitakutoa.
Even if you don't give me money, I'll snatch you out.
Amina.
Ila sasa,
But now then,
ila ni namna ya yeye kuwa salama baada ya kutoka
Sasa.
it's her ways of being safe after
kwenye ngome husika.
Ndio.
being set free.
Kuna msemo mmoja wa Masai wanasema meo tomorrow nagul barare. Yaani kutoka kwenye mikono ya mtu anayekutumia sio shida.
Being removed from a person who's misusing you is not a problem.
Namna ya wewe kuwa salama baada ya kutoka.
The way of you being safe after being set free.
Hii ni dunia.
This is the world.
Watu wanatumika vibaya.
People are being misused.
Usipotumia akili
Oh yes.
If you don't use knowledge, you're gone with flood.
umeenda na maji. Sawa dadangu? Kukutoa ni rahisi, ila na uhakika, kwa sababu umeshazalisha duka tatu.
To be set free is easy, but I assure you,
Huyu
this woman
na maisha yake ni biashara. Ndio maana akikaa kwenye duka la mtu kunainuka.
and her life is business.
Zinaongezeka.
That's why when she goes to people's shop, customers keep flooding.
Sema YESU nisaidie.
YESU nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Huyu asipotoka kwenye hii hali, ni mbingu ipi utampeleka?
If she does not come out of this situation, how can she go to heaven?
Ha? Eh?
Hakuna dada.
Baba asante kwa sababu ya kuumba mikono ya baraka na kuumba vipawa.
Thank you, Father, because of creating hands of blessings and creating talent. Deliverance is taking place.
Rada zote zilizofungwa na mganga kwenye mwili wako unaziharibu.
Ninaamuru miungu ya familia yenu yaliyotumika kama njia ya wewe kupatikana, sheria na miiko ya asili yako itenguke. Mighty name of Jesus. Thank you Lord. Baba, lete mafuta.
Bring anointing.
Lete mafuta.
Anointing.
Hapa inaitwa maachilio.
Oh yes.
This is called being set free.
Thank you Jesus.
Asante YESU.
Niangalie.
Look at me.
Usiogope.
Do not fear.
Kwa sababu leo tarehe ngapi?
Because today
Watakutafuta kwa siku tatu mfululizo.
they will look for you for 3 consecutive days and they won't get you.
Hawatakupata.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
They won't get you.
Hawatanipata.
Hawatakupata. Ila tu wacha hasira.
But stop being angry.
Sawa.
Kama uko tayari kuacha,
If you're ready to stop being angry,
usiwe tayari nikusaidie.
Naomba unisaidie. Nitaacha.
Hiyo ndio maneno.
that is the words.
Oh yes.
Hayo ndio, kwa sababu ndio kitu kilichomulikwa kwenye kilinge na kikaonekana kwamba ndio udhaifu wako.
Those are the words. That is what that was shining on their shrines. And what's seen as your weakness.
Ukifanya kazi na mtu haijalishi umefika naye wapi.
It doesn't matter how far you come.
Ikitokea chochote unafanya maamuzi ya ajabu.
You just make decisions.
Ni kweli.
Unaenda kujuta baadaye.
You go regret later.
Ni kweli.
Positive and negative.
Yes.
Hasi na chanya.
Thank you, Jesus.
Mama, umenielewa?
Jesus.
Brother, have you understood?
Msaidieni huyu mama hilo jambo tu. Ili ile kikaa vizuri.
When it's set properly,
Yaani huyu akipata kinga hata ya mwaka.
even if she gets a safety for a year,
Unajua wakati mwingine pata hata hela mambo yabadilike. Sema amen.
Amen.
amen,
Huyu akikingwa hata mwaka mmoja atakuwa na nguvu tayari.
she'll have power.
Yes.
Pe YESU makofi mazuri.